Imewasili nchini Kongo, pale Kinshasa, kwa ajili ya maandalizi ya mwisho ya mchezo wao dhidi ya AS Vita katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na tukumbuke huu ni mchezo wa pili uliopita walikutana hapa kwa Mkapa ambapo Simba washinda bao 2-1.
Simba alishinda magoli 2-1.
Lakini unakuwa ni mchezo wa tatu, ule wa tatu ambao tukirudi nyuma Simba alikula goli 5 kule Kongo, si ndio hivyo?
Yep.
Sasa hebu tuangalie sasa. Wanakutana tena. Simba ataweza kulipa kisasi?
Ni ngumu kuliona hilo likitokea kwa sababu wote tunafahamu namna ambavyo kuna mambo mengi ambayo huwa yanatokea hasa kwenye michezo hii ya CAF Champions League, hususan timu ya ugenini inapoenda kucheza katika mazingira ya away, ndo changamoto huwa zinapokuja hapo. Kuna mambo mengi ambayo yanatokea behind the scene ambayo wengi huwa hatufurahishi nao, lakini ndo soka letu la Afrika ambavyo tumelizoea. Lakini kupata matokeo ya matokeo chanya nikimaanisha points 3 ni kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu mwisho wa siku michezo ya football games huwa inaamuliwa na ubora dhidi ya mpinzani wako. Sasa kama Simba Sports Club wakiamka wakawa bora kuliko AS Vita, hakuna ambacho kinashindikana wao kuweza kupata matokeo dhidi ya AS Vita, lakini hauwezi kuwa mchezo rahisi kwa upande wao, kwa sababu AS Vita kwa miaka hivi karibuni ni moja kati ya timu ambazo zimetokea kuwa zinafanya vizuri sana kwenye michuano hii ya club competition, na huwa zinafika mbali sana kutokana na uimara na ubora wa ligi yao kule Kongo. Lakini hakuna ambacho kinashindikana kwenye mpira. Na Simba kama tumekuwa tukisikia ni timu ambayo imejiandaa kwa muda mrefu, imesajili wachezaji wengi kujaribu kuyakabili mashindano haya. Sasa usajili mkubwa ambao ulifanyika na uboreshaji wa benchi la ufundi ni vitu ambavyo tunahitaji kuona vikizaa matunda kwenye aina ya michezo ambayo wanaenda kukabiliana nao kwenye hatua hii. Ni kitu ambacho tunapaswa kuisubiri na kuona whether walichokiinvest kitaleta matokeo ama hakitoleta matokeo.
Hebu tuangalie mabadiliko ya vikosi. Tuangalie ule mchezo ambao Simba alikula goli 5. Kuna wachezaji ambao sasa hivi wapo, lakini kuna maingizo mapya. Wanaweza kweli wakafanya mabadiliko na tukaona Simba anapata ushindi pale pale katika uwanja wa AS Vita. Tuangalie kwanza maingizo mapya yaliyoingia. Anaweza kweli kuingia na kubadilisha, maana wachezaji ambao walikuwemo ile mechi alikula 5, Jonas Mkude alikuwemo, Chama alikuwemo, Pasco Wawa,
Jonas Wawa kuwepo, Shimanula,
Manula alikuwepo.
Shimanula alikuwepo, Shabalala alikuwepo.
Shabalala,
Kuna kwa kuangalia maingizo mapya kujumlisha nao wengine, kwa hiyo wanaweza kufanya chochote, maana umekwenda kukutana na adui ambaye alikufunga.
Kagere.
Ndio.
Tunaangalia sasa kikosi chako ni kile kile.
Ya kusema kweli, kwa kuangalia kwa mechi hii inayofuata, Simba ana uwezekano mkubwa sana kutoboa. Kuja kuangalia kwa maingizo mapya ambayo kwenye idara ya kiungo mara nyingi ndio anaangalia sana. Kuna ingizo jipya Taddeo Lwanga, unamuona ni midfielder ambaye anaziba sana magap. Tuna mtu kama Lal Bwalya ambaye ni mzuri sana kwenye ku attack free space. Kwa kama mwalimu atajaribu kuchezesha holding wawili ambaye ni Taddeo Lwanga ambaye ni mkabaji, akapata na box to box midfielder mmoja ambaye ni kati ya Ndemla au Mzamiru Yassin, ambao wakati timu ikiwa inashambuliwa Taddeo Lwanga akiwa anasaidia kwenye kukaba, maana muda mwingi sana tunamuona yuko kwenye box anacheza tackle line nyingi, anakaba, anazuia nafasi box to box, anabaki kwa free na kupunguza ile contact nyingi sana ambazo Bwalya anakutana nazo sana wakati wa dimbani pale. Sasa kuja kuangalia tukiwa na box to box midfielder, tukiwa na holding wawili, mtu kama Mzamiru Yassin ambaye dakika zote za mchezo unamuona yuko busy, anakaba, anaenda kushambulia, anarudi, atampa muda mwingi na Bwalya ya kuwa free ku attack zile open space na kupiga pasi ambazo zinaweza kuleta matunda. Mbele pale tuna mtu kama Kagere, waga tabiriki, tuna Mugalu ambao washazoea sana kule kwao. Kwa kama mwalimu atatumia viungo aliwatumia kwenye mechi ile ya Azam ya juzi, hali itakuwa ngumu kwa sababu wana kiungo mzuri sana Papy Kabamba Shishi.
Kwa hiyo kwa unavyosema wewe, maingizo mapya yatafanya matokeo kubadilika tofauti na vile ilivyokuwa awali.
Ndio.
Afu nani Lwanga amesema atawalipia kisasi Simba. Bana, kama alivyosema, kuna unalipi la kuongezea hapo? Swala zima la maingizo mapya yanaweza kweli kufanya mabadiliko na kuhakikisha Simba anatoka na ushindi pale Kongo. Tusubirie ushindi kwa hapa Dar es Salaam. Kongo pale pale.
Swala la matokeo ya ushindi mimi kwangu mimi sitarajii, yani siwezi kuwa mnafiki kwa sababu AS Vita ni timu kubwa sana, ina wachezaji bora sana na Lazima Simba waingie na mbinu za kuweza kuwakabili wachezaji wa AS Vita, na sio Vita kuja na mbinu za kuwakabili Simba, kwa sababu watakuwa wanacheza nyumbani, watacheza kwa uhuru, na tunafahamu namna ambavyo vilabu vingi vya Kongo vikiwa kwenye viwanja vyao vya nyumbani, namna ambavyo vinajiexpress na kujaribu kupata matokeo, na wengi tunakumbuka namna dhahama ambayo iliwapata last time out ambao Simba ameenda kucheza kule Vita. Hawakwenda na mbinu za kuwaheshimu Vita na badala yake wakataka kufunguka, lakini kilichokuja kuwapata wote tunakifahamu, walifunga magoli 5. Sasa nidhamu ya mchezo katika mchezo huo na ndio itakayowaokoa Simba Sports Club na matokeo mabaya ambayo yanaweza yakawapata. Lakini kama nilivyozungumza hapa, hakuna kinachoshindikana. Kama wataingia na mbinu bora, wanaweza wakajaribu kuminimize kile ambacho kilitokea last time, lakini hauwezi kuwa mchezo mwepesi zidi, licha kwamba maingizo yapo mapya na kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao wana uzoefu wameongezeka kwenye kikosi cha Simba, lakini sioni utofauti mkubwa sana, kwa sababu Vita ina wachezaji wengi sana bora bora sana kuwashinda Simba Sports Club.
Haya bana, kuhusiana na AS Vita ambayo ukija kuangalia kwa upande wa takwimu, kwa upande wa ligi tu kule Kongo, hivi kati ya ligi ya Kongo na ligi ya Tanzania katika ubora ipi iko juu?
Ligi ya Kongo.
Iko juu. Basi kwenye msimamo wa ligi AS Vita yuko nafasi ya tatu akiwa na pointi 32. Ana pointi sawa na TP Mazembe Englebert ambaye ana pointi pia 32 katika nafasi ya pili. Wanazidiana tofauti ya magoli, na ni magoli 4 tu ambayo TP Mazembe anamzidi AS Vita. Nafasi ya kwanza yupo Sanda Balende. Ukiangalia hapo unaona AS Vita ni timu ya hadhi fulani ambayo Simba anakwenda kukutana nayo. Hiyo swala lako lilosema kwamba huna hakika na matokeo ya ushindi, mimi siungani na wewe wala sikupingi, sisemi chochote. Mtaalamu hapa siungani, sisemi chochote. Tusubirie ile uwanja.
Tionda.
Maana waga wakifungwa huku unasikia uenda do or die.
Sasa do dai.
Sijui nani, lakini sawa ni mazuri kama yote tunapata Simba anapata ushindi alafu wanasonga mbele. Sawa, ni vizuri tu. Tunaona timu ya kutoka Tanzania inaendelea kusonga mbele. Mwaka kesho wanaingiza timu zote nne. Na majungu ya Simba na Yanga yanaisha. Bana, tuachane na hilo. Tuachane na hilo. Kocha wa AS Vita, yeye amesema kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Simba, anaukumbuka uwezo wa mchezaji Clatous Chama na Jonas Mkude ambao alisababisha Vita kupoteza mchezo wa mwisho ule ambao alifungwa jijini Dar es Salaam. Anakumbuka. Na siku zote kocha mwenye akili anaangalia mchezaji msumbufu ni yupi, alafu anaandaa namna ya kumkaba.
Sure.
Kwa kauli yake hii tunaweza tukaona Mkude na Chama siku hiyo asifurukute kwamba amewaandalia pini ya kutosha.
Yes, siku zote unapocheza na mpinzani wako lazima utazame strength ama ubora ambao baadhi ya nyota wake yuko nao, na katika hilo nafikiri amemchagua mchezaji mzuri ambaye ndo huwa anabeba plan nzima ya Simba Sports Club ndani ya uwanja, na anamzungumzia mtu kama Chama ambaye ndo tunakumbuka alifunga goli la ushindi kwenye mechi ile ya mwisho hatua makundi uwanja wa Taifa, na goli ambalo liliwatoa kwenye hatua ya makundi AS Vita. Ni vitu ambavyo kumbukumbu za tukio lile bado naamini zipo fresh kwenye kichwa cha Florent Ibenge, na amemzungumzia mtu Jonas Mkude. Nafikiri kwa bahati mbaya zaidi kwenye mchezo ule wa mwisho hakucheza, lakini aliperform vizuri kwenye michezo ya nyumbani dhidi ya JS Saoura pamoja na Al Ahly, na ni mtu ambaye kwa sasa hivi anaonekana hayupo tena kwenye picha ya kikosi cha kwanza, lakini kwenye mchezo huu wa Ijumaa naamini anaweza akarejea kucheza na Tadeo pale katikati, na wote tunafahamu namna ambavyo akiwepo kwenye eneo la katikati kidogo imani inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu ni holding midfielder, ni mtu ambaye anaweza akaituliza timu dhidi ya pressure ama purukushani za viungo wa korofi wa AS Vita. Lakini overall Simba sasa hivi ina wachezaji wengi hatari. Yani umemzungumzia mtu kama Lali Bwari, ni mtu ambaye usipokuwa makini anaweza kukuumiza na pasi zake pale katikati. Wanaye sasa hivi mtu kama Luis Jose Miquissone, na mimi ni mchezaji ambaye watakuwa wamemtazama zaidi kwenye michezo, kwenye television ama kwenye video zile. Ni mchezaji hatari sana ambaye mpaka sasa hivi Simba wamepoingia kwenye hatua hii ya makundi amekuwa na mchango mkubwa sana. Utakumbuka namna ambavyo makocha wote kuanzia Plateau pamoja na Platinum, namna ambavyo walimzungumzia mara baada ya mechi zao hasa kwenye uwanja wa Taifa, namna ambavyo waliperform, ni vitu ambavyo vinaweza vikawapa concern zaidi AS Vita na kuhakikisha wanakuja na plan ya kuhakikisha kwamba hawa ni watu ambao hawatoleta madhara dhidi ya lango lao.
Haya ni kuhusiana na mchezo kati ya Simba na AS Vita, tuachane nao huo, tuangalie mambo mengine. Na sasa ni ligi kuu soka Tanzania bara. Kesho kuna michezo miwili. Mchezo wa kwanza kabisa saa 8 mchana, Kagera Sukari wanaumana na Gwambina FC, na Coastal Union ya Tanga wanaumana na Azam FC kule kule Tanga. Hiyo ni mchezo wa kesho, lakini pia kesho kutwa kuna michezo. Tanzania Prisons anacheza na KMC saa 8 mchana, lakini pia Ruvu Shooting akiwa nyumbani wanawakaribisha Ihefu FC saa 10 jioni. Tuone kama wataweza kuwapapasa au vipi. Yanga anacheza siku ya Jumamosi na Mbeya City majira ya saa 10, na Biashara Jumamosi hiyo hiyo na Mwadui.
Jumamosi.
Biashara anafuata Mwadui. Yanga wenyewe wanaelekea huko Mbeya, lakini huko kwa wana Yanga pressure imeshuka ndani ya kikosi chao baada ya wachezaji watatu kati ya wanne waliokuwa majeruhi kuanza rasmi mazoezi pamoja na wenzao. Na walioanza mazoezi ni pamoja na Dickson Job, japokuwa yeye bado, lakini pia Yakubu Sogne na Michael Sarpong. Ila Tibazoki za yeye amewekwa chini ya uangalizi wa madaktari. Iko kama hivyo kwa upande wa kule Yanga. Ila tayari safari wenyewe wanaanza safari siku ya kesho kuelekea Mbeya, na katika majina ambayo atakwenda, majina ambayo yameachwa wanaweza kubaki jijini Dar es Salaam pamoja na Tibazokiza pamoja na Dickson Job sababu ya majeruhi. Haya ni kuhusiana na Yanga na ligi kuu soka Tanzania bara, ila kuna tetesi zinaendelea kuenea kwa kocha mkuu wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije amesitishwa mkataba wake. Sasa baada ya taarifa kuzuka sana, shirikisho la soka Tanzania TFF limesema kuwa lina utaratibu maalum wa kutoa taarifa. Hiyo inamaanisha nini? Kwamba tuzipuuze hizo, si ndio hivyo?
Uzuri
Au lisemwalo lipo.
no, amezungumza hivyo ni katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao, na kwa bahati nzuri ama mbaya pia ametoa kauli tata ambayo inakuacha na maswali ya yes ama no, na kauli yake mwisho wa siku huwa tunasema yani zinapotoa aina ya kauli kama ameitoa yeye kwamba TFF ina utaratibu wake kutoa habari, ni vitu ambavyo hajakanusha moja kwa moja, which means kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Na taarifa ambazo nimeziona jioni hii ni kwamba tayari anayesema kwamba anakuja kurithi mikoba yake ameshawasili nchini, na ni kocha wa zamani wa timu ya taifa Kimpose
Nani huyo? Alifanyaga vizuri na timu ya taifa chini ya miaka 20.
ya vijana
Alifanya vizuri sana na alikuwa na kikosi kizuri.
ya
Ila baadaye walimpandisha Taifa Stars.
walimpandisha, kuna vitu fulani vilitokea akaamua kuondoka.
Afu wakamtoa aliamua kuondoka mwenyewe. Sasa hivi vitu ambavyo vinatokea vinatufukuzia wakocha wazuri inakuwa ni shida kweli kweli. Tuachane na hilo, twende turudi kule Jangwani. Kocha wa Yanga Said Kazi amembadilisha majukumu kiungo wake raia wa Angola Carlinhos kwa kumtoa katikati na kumpeleka pembeni. Awali kabla ya kuja Kaze, kiungo huyo alikuwa akicheza namba 10 na aliyekuwa kocha wa timu hiyo. Sasa Kaze anafurahishwa na uwezo mkubwa alionao Carlinhos, lakini kwake anatumia kumchezesha kama kiungo wa pembeni namba 7 au namba 11 badala ya kumchezesha namba 10 ambayo hakuwa fit. Amebadilishiwa majukumu kijana. Tunaweza tukaona maudambu zaidi kwa upande wa Carlinhos.
Yeah.
Mimi namuitaga Rivaldo, miguu yake ile kama Rivaldo vile.
Yeah, kusema kweli tunaweza kutarajia kuona mengi. Unajua unapocheza kutokea pembeni kidogo unakuwa free. Katikati pale kuta contact nyingi, kuja kuangalia na muonekano wake na jinsi alivyo kidogo kwa ligi ya Bongo inampa shida, lakini akiwa anatokea pembeni at least kuna free space kubwa, uwezo wa kukimbia unakuwepo. Kwa hiyo tutarajie mengi kutokana na mfumo wa mwalimu.
Tutarajie mengi kutokana na mfumo wa mwalimu. Niangalie ujumbe mfupi wa msikilizaji. Anasemaje hapa huyu? Anaitwa Tobias Nyagashiga kutoka Muzeze, mshabiki wa Simba kindakindaki, anasema tuna imani na